Okay, Pastor, Bwana asifiwe.
Amina.
Uko mzima?
Niko mzima.
Niambie. Maisha iko aje?
Oh, esie endelee bulayi.
Mm. Eh.
Orio muno khwema nasi. Nyasaye akhulamile chikhabi.
Eh.
Makhuwa kokhola Nyasaye akhumete miaka.
Eh. Eh.
Wakhambarika indika, esie khupira Nyasaye orio muno.
Mm. Asante.
Khandi wemere nasi, Nyasaye akhulamile chikhabi.
Mm. Asante.
Ndamanya ndilibukana nawe ta, Nyasaye makhubukania nawe. Nekhusayilanga khulwa miaka chibili chitaru abundu ano, newe khuparikia litala lino.
Eh. Asante.
Obukane tsimilioni cha mapesa.
Mm. Mm. Mimi naomba tu pia Mungu akubariki. Kwa hiyo mambo umesema, nimesimama na wewe kidogo kidogo. Najua Mungu ametupatia kidogo, naye Biblia inasema na wewe pia upeane. Sasa mimi niliona ya kwamba wewe katika hii Kholera Ward, wewe ni mchungaji ambao tumekuwa na wewe, tumeng'ang'ana na wewe, tumekuwa kesha na wewe. Najua watu wanafikiria mimi sijaokoka, lakini historia yangu sasa wakitaka kupata, wakikuja kwako utawapea historia yangu.
Amina. Amina. Na story yako.
Historia yangu ni kubwa.
Mukakona nawe mlufu.
Tukalala na wewe kwa mchanga wiki mzima, saa 8 tunaamuka tunaomba.
Kwa mchanga. Tunaomba.
Kwa hivyo hii maombi tumeitoa mbali na uokovu hatujaanza leo.
Na.
Kwa hivyo hii kitu ambayo nilikufanyia na wewe nilisema ya kwamba kama Mungu pia atakubariki na wewe pia ukuwe na mkono wa kutoa, ubariki mwingine, ili hizi baraka zisupply.
Yes, yes. Kutoa.
Jinsi venye Mheshimiwa PK alinijengea nyumba, naye pia mimi sikuwa na uwezo wa kujenga nyumba, but huko mbele nitakuwa nayo.
Amina. Amina.
Kuna watu nitajengea manyumba, lakini ile uwezo nilikuwa nayo ni kukupea baiskeli. I hope saa hii unaendesha baiskeli, huduma iko sawa, injili unahubiri.
Sawa.
Although nilikuahidi Biblia, lakini leo nikienda Mumias nitarudi na Biblia nikupee, utembee na neno la Mungu, kwa sababu ile neno la Mungu ndio silaha katika nchi yetu ya Kenya.
Amina. Amina.
Sasa watu wamekosa kuamini wachungaji wengi kwa sababu wamekuwa wakora, na si wote.
Yes. Si wote.
Unaweza angalia ukute katika wachungaji 100% watatu wamekamilika, hao wengine sasa ni watu tu tofauti.
Wamekamilika.
Lakini mimi nashukuru kwa sababu mambo ya Mungu huwezi jua, na ile kitu imefanya nikakuita, niko na project ambayo inaitwa Foundation Okanga, ile nataka kuanzisha, na wewe kama mchungaji nataka nikuweke mbele, nataka nikuweke mbele kwa hiyo project.
Okanga.
Mimi nitakuwa pale kama patron, na nimekuita hivyo kwa sababu wewe ni rafiki wangu wa kitambo. Mimi najua wewe hauna ukora, tumetembea na wewe, tumefanya vitu mingi na wewe. So hiyo project yangu hii ambayo nataka kuanzia, ambayo inaitwa Okanga Foundation, nimelenga watoto wale ambao hawana wazazi, kubuy vitabu, kubuy kalamu na kulipa arrears zile wazazi wameacha kwa shule 500, 1000, 1500.
Real.
Kama Mungu atanipatia uhai, mimi nataka watoto wasome, kwa sababu kusomesha mtoto kwa area ni kuondoa umaskini, na kuondoa ujinga na kuondoa wizi.
Wizi.
So hiyo Okanga Foundation, mimi nataka wewe utakuwa pale mbele, mimi nitakuwa pale kama patron. Angalia venye maneno iko, ni pesa ngapi imetoka, ni watoto wangapi tuko nao. So far kwa saa hii niko na watoto 240 wale nataka nibaie vitabu, na nataka vitabu mwezi wa 9, nataka vitabu 3660.
And 60.
Hiyo hesabu ya pesa ni 13,000 na upuzi.
13,000 na upuzi.
Kalamu pia nataka kalamu nataka zaidi ya 2800.
800.
So hiyo ukipiga hesabu inakuja karibu 3, kwa sababu 10 times 2800.
2,800.
Nataka kalamu zaidi ya nataka hiyo pesa ni karibu 3600.
600.
I think sasa total yangu yenye sasa nataka kuanzisha, total yangu ya amount ile nataka kuanzisha hiyo kitu ni kama 15, ni kama 20,000. Kama tutapata 20,000 mwezi wa 9, hiyo itakuwa enough kuanzisha hiyo project.
20,000. What is
Na hatupigi tu siasa peke yake, sababu kando na siasa tunataka tufanye mambo tofauti. Kando na siasa, watoto inafaa wasome. Mimi nikiwa kwa hii boma ama hata kama nimetoka, naona watoto wengi ambao wananiambia kalamu, vitabu, kalamu, vitabu, kalamu, vitabu.
Kitabu. Kitabu. Kitabu.
Sasa nataka nianzishe hii foundation ili ikuwe na nguvu. Kupitia hii foundation, mimi najua kuna watu watajitolea kunisupport kwa sababu mimi ni mwaminifu. Na ndio maana nikasema kwamba mchungaji nimweke mbele. Na nikiweka mchungaji mbele, through maombi yako vitu mingi itafanyika.
Maombi. Naenda kusimama naye kwa maombi.
Maombi lazima usimame na sisi kwa maombi. Ukishasimama na sisi kwa maombi, utajua mambo itaenda sawa.
Mungu afanye muujiza.
So mimi najua hii safari tumetoka mbali. Na mimi najua nikikuweka hapo mbele kila kitu itakuwa sawa.
Amina.
I hope hii boma, unajua hii boma wewe unaijua. Ile boma watu walikuwa wamesema oh, lakini Mungu wako.
Oh, imekwisha.
Mungu wako.
Nyasaye akholanga makhuwa matinyu.
Mungu wako. Mimi wanasema jana nilikuwa na mchungaji mwingine nikishare na yeye story, kwa sababu pia yeye akaniambia anataka nimpelekee milango. Kuna kanisa na haina milango. Akaniambia mahali Mungu amekutoa. Na alikuwa mahali watu kama wameweka kikao wakisema kuhusu mimi. Sema huyu mtoto mdogo mwenye hata hii boma haikuwa na kitu.
Na kitu.
Sasa huyu mtoto anataka kuanza kusumbua hii area. Naye akawaambia huyo ni Mungu, sio huyo mtoto. Na yeye akifanikiwa, shukuru Mungu. Na ndio mjue Mungu wako.
Mungu wako.
Na Mungu anainua watu. Mtu kama Wajackoyah kuingia hapa, watu wanaingia hapa tofauti.
Tofauti ni Mungu. Ni Mungu.
Ni Mungu. So mimi nasema ya kwamba alichoanzisha Mungu lazima atakamilisha.
Atakamilisha.
Lazima.
Lazima.
Hiyo ni lazima. It is a must. Ile kitu Mungu alikuwa amenipangia na hakuwa amepanga ati kwa sababu nitasoma ndiye aachilie hizo baraka.
Ndiachilie baraka.
Hapana. Baraka ni baraka. Neema ni neema.
Ni neema.
Hakuna kitu ya kusema ati huyu hajasoma. Mungu angekuwa anafikiria hivyo, watu wangekuwa wanabarikiwa.
Wanabarikiwa.
Lakini Mungu wetu afikiria kwamba huyu hajasoma na huyu amesoma, wacha nibariki huyu ambaye amesoma, niache huyu mwenye hajasoma.
Soma Nasoma, hapana. Hajasoma.
Hapana. Mungu akiamua ameamua.
Ameamua.
Na ndio Biblia inasema, kama wewe mchungaji, inasema nitakuandalia meza ukule na wafalme, mbele ya watu wakubwa.
Mbele ya wafalme.
So hii kitu ambayo mimi nafanya kwa niaba ya Kenya.
Oh. Ya Kenya.
Hii mambo naingianga social media naongea mambo ya.